Idhihiri kwako, idhihiri kwangu, amani ikufikie ewe unayetutazama na kutufuatilia hivi sasa, tukiwa hapa maeneo ya Kigogo Freshi, jiji la Dar es Salaam, Machi 11 ya mwaka 2026, ndivyo tunavyofungua kipindi chetu hii leo tukiwa tumemtembelea mzee Umar, na kubwa hasa lililotuleta hapa ni kuendelea kuangazia yale ambayo yanaendelea kujiri katika Ghuba ya Uajemi, lakini kubwa hasa tukiangazia Mashariki ya Kati, lakini hasa hasa tukimwangazia Marekani ambaye ni mshirika wa Israeli. Hivi sasa kumekuwa kuna mengi ambayo yanaendelea kujiri, nasi hatutochoka kukujuza katika yale machache miongoni mwa mengi ambayo yanaendelea hivi sasa. Na hii inafuatia kutokana na kauli ya rais wa Marekani Donald Trump aliyozungumza kuwa hajafurahishwa na uteuzi wa kiongozi mkuu ndani ya nchi ya Iran kwa maana ya Supreme Leader ambaye ni Said Mujtaba Ayatollah Ali Khamenei. Nipo na mzee wangu hapa, tutapata kuangazia mengi ikiwemo kauli ya Brigedia Jenerali Sardar Ibrahim ambaye amezungumza kwamba kama muda mfupi wa kupigana kwa vita hii itakuwa ni miaka 10. Je, tunauona mzozo huu ukifikia katika hatua hiyo? Karibu wewe nasi sako kwa bako. Hii ni Wispoti TV, langu jina ni Jafet Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Mzee wangu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari za leo? Ni kheri kabisa.
Kumekucha salama, leo imekuwa mapema zaidi.
Leo ni mapema zaidi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Basi ametujalia uhai na afya njema Tumeweza tena kukutana katika hadhara hii.
kabisa. Naam. Tarehe 8, tarehe 10 kama sikosei, tarehe 9 nakumbuka, tarehe 9 tulikutana maeneo ya gerezani na ilikuwa ni mara baada ya kutangazwa kwa kiongozi mkuu ndani ya nchi ya Iran. Na tuliangazia kwa kina zaidi, lakini kauli rasmi ya Marekani ilikuwa haijatoka kama tulivyozungumza awali kuwa alihitaji kuhusishwa katika zoezi la kumteua kiongozi mkuu ndani ya taifa la Iran. Imetoka rasmi kwamba hajafurahishwa na uchaguzi ama uteuzi uliofanyika wa kiongozi mkuu ndani ya nchi ya Iran. Una nini ambacho unakitazama hapo kwa namna moja ama nyingine?
Kwa upande wangu ni kweli naona Marekani haijafurahishwa na uteuzi wa yule kiongozi mkuu wa Iran, na sasa hivi wanamtaja kwa jina la Ayatollah Sayyid Murna.
Limeongezeka No.
Sayyid. Wameanza Ayatollah, alafu Sayyid Mujtaba Khomeini, Khamenei.
Sawa. Khamenei.
Khamenei. Kwa hiyo kuna Ayatollah Sayyid Mujtaba Khamenei.
No.
Sasa huyu Marekani haijafurahishwa na haijafurahishwa kwa sababu ni kiongozi ambaye anaonekana ni mkali zaidi kuliko kiongozi aliyeuawa ambaye ni baba yake Ayatollah Ali Khamenei. Sasa huyu kwa matakwa ya Marekani, huu nao ni mwiba mkubwa.
Okay.
Ni mwiba mkubwa kwa sababu Khamenei katika muda wake mfupi tayari ameshatoa matamko ya kwamba kwanza hakuna mazungumzo yoyote yatakayofanyika baina ya Iran na Marekani ama Israel. Wao sasa hivi ni mapambano tu, kwa sababu tayari walishachokozwa na majibu ya uchokozi ni kupambana na aliyekuchokoza. Kwa kuwa amepambana kivita na kijeshi, basi na wao wanaendelea kupambana naye kijeshi. Lakini pia namtazama Marekani kwamba pamoja na kauli hii ya Ayatollah Mujtaba Khamenei, lakini na yeye kama Marekani nahisi kama amepata hofu fulani, kwa sababu haya matamko mara baada ya kutokea Marekani na Urusi, Vladimir Putin na Donald Trump wamekaa wakazungumza angalau kwa simu. Mazungumzo yalifanyika tarehe 9 Machi mwaka huu 2026, na haya mazungumzo yalidumu kwa muda wa saa nzima. Lakini aliyeanzisha hii simu ni Donald Trump,
sio Vladimir Putin.
Sio Vladimir Putin.
Ni Donald Trump ndo aliyoanzisha haya mazungumzo.
Naam.
Na haya ni mazungumzo ya kwanza kwa mwaka huu 2026.
Naam.
Sasa sisi tunataka tuchambue ama tunataka kujua mambo makubwa mawili katika hayo mazungumzo yao ya simu.
Ndio.
La kwanza, walizungumza nini?
Ndio, so dakta.
Hili tunalihitaji. Lakini tunataka kujua pia mazungumzo yao yana maana gani katika hivi vita vya sasa vya Mashariki ya Kati. Sasa tukianza na nini walichokizungumza hapa, napo kuna vipengele vitatu.
Naam.
Kipengele cha kwanza walizungumzia habari ya vita vya Ukraine. Na katika hiyo walijadili hali ya vita kati ya Russia na Ukraine.
Na Ukraine.
Lakini Trump yeye baada ya yale mazungumzo alisema kwamba wanataka kufanya ceasefire, kusitisha vita. Anamshauri mwenzake wasitishe vita kwa kuanza mazungumzo. Yaani yeye aliyeanzisha vita mahali pengine anamshauri mwenzake asitishe vita. Putin na yeye akamweleza Trump kwamba jeshi la Russia linaendelea vizuri na mapambano. Kwa maana hiyo wao hawawezi kusitisha vita, wataendelea na hivyo vita, na anayefikiriwa kufanya mazungumzo ya kusitisha vita sio Russia, ni Ukraine. Kwa hiyo Ukraine kama anaweza aanzishe hayo mazungumzo ya kusitisha vita. Russia kama Russia hana huo muda, yeye anaendelea na mapambano kwa sababu tayari ameona kuna mwelekeo wa ushindi kwa mtazamo wake.
Okay.
Lakini pia la pili, walizungumzia vita vya Iran na Mashariki ya Kati.
Sahihi.
Wakajadili huo mgogoro unaohusika na operation za Iran kwamba wafanyeje. Sasa katika mapendekezo yao, na yeye Putin alipendekeza suluhu ya kidiplomasia, manake baina ya Iran, Marekani na Israeli, yani wanacheza mchezo sasa. Putin na yeye anamshauri mwenzake, hebu basi na wewe katika vita hivi malizeni huu mzozo kwa majadiliano. Lakini pia walijadili jambo la tatu ni mafuta na siasa za kimataifa, kwamba hapa inakuwaje. Waligusia pia hali ya soko la mafuta duniani na athari za hii migogoro kimataifa. Sasa katika masuala ya mafuta haya, wameona kwamba gharama za mafuta duniani zimekuwa zikibadilika badilika. Kwa mfano, kuna bei ya mafuta kabla ya vita ambayo kabla ya hapo ilikuwa dola 78.8, yani ni kwa pipa ni karibu dola 80 hadi dola 90 kwa pipa. Hayo ni mafuta wanayaita mafuta ya dunia, Brent crude. Lakini kuna mafuta mengine yanaitwa mafuta ya Marekani, West Texas Intermediate. Haya nayo yalikuwa yanauzwa dola 70 hadi 78 kwa pipa. Lakini baada ya vita kuanza, haya mafuta yakapanda kutoka hizo bei za mwanzo yakafika kati ya 110,000 hadi 120,000 dola kwa pipa, na wakati fulani ilifikia dola 150. Lakini pia hali ya soko kwa sasa, yani kama inaonekana hivi kamzozo kama kamenyamaza au kamepungua kidogo, bei ya Brent nayo imeshuka, yani yale mafuta yako kwenye dola 85 hadi 92. Lakini pamoja na kushuka huko haimaanishi kwamba yameshuka kikweli, bado gharama inaonekana imepanda ukilinganisha na bei ya mwanzo iliyokuwa dola 80, sasa inazungumzwa dola 85 hadi kwenye 92. Kwa hiyo bado tu imepanda. Sasa ukiacha hilo swala la mafuta, kuna jambo la pili kubwa. Hayo mazungumzo yao tunataka tuone yana maana gani katika vita hivi vya Mashariki ya Kati. Kisiasa yana maana nyingi, isipokuwa sisi tunataka pia tutazame maana chache, ikiwemo jaribio la kidiplomasia. Yale mazungumzo yao yanaonyesha kwamba Marekani na Russia bado wanajaribu kutafuta njia ya kumaliza vita vile kwanza vya Ukraine kupitia mazungumzo. Wanalijaribu hilo, ingawa linaonekana kushindikana. Lakini pia Russia inataka kuishinikiza Ukraine. Kwa nini inaishinikiza? Kwa kusema jeshi lake linaendelea kusonga mbele.
Na Putin anaonesha kwamba ana nguvu ya kuishinikiza Ukraine ili iweze kuingia kwenye makubaliano. Lakini Marekani nao wanatafuta ushawishi wa Russia kwenye huu mgogoro mingine ambayo imetokea Mashariki ya Kati. Russia ama Trump, Marekani au Trump anaitaka Russia ishiriki katika kutatua mgogoro wa Iran na Mashariki ya Kati. Na ndio maana wamepigiana hii simu. Sasa kwa mtazamo wangu ni kama Marekani anaona kwamba pumzi inataka kukata kidogo.
Sio kwamba kwa sababu ukimtazama Mrusi naye unamwangazia katika nyanja hiyo ambayo tumeizungumza hasa katika swala la kiuchumi, ukitoka katika swala la kidiplomasia ni kwamba naye anaitegemea Irani katika swala la mafuta. Vivyo hivyo pia Marekani anahitaji mafuta ya Irani kwa ajili ya kuendelea kujiimarisha kiuchumi na katika sekta ya kiviwanda. Hatuoni hiyo ni moja ya sababu ya Mrusi kuona ipo haja ya Marekani kumaliza mzozo ili waendelee kuangalia namna watakavyonufaika na taifa la Irani katika kujiimarisha kiuchumi?
Haya mataifa makubwa yana mtazamo ule tunaoita win-win situation. Yaani wewe ufaidike na mimi nifaidike. Sasa tunafaidikaje? Inategemea hali ya mgogoro ilivyo. Ni kweli kwamba Russia inawezekana wana maslahi na Iran, na sio inawezekana, maslahi na Iran yapo. Yapo kwa upande wa mafuta, lakini yapo katika mahusiano ya kijeshi na mahusiano ya kisiasa. Sasa kwa kuwa mahusiano haya yapo, Russia wakati fulani asingependa kuona mahusiano haya yanavurugika kupitia Marekani. Kwa hiyo anajaribu kumshawishi Marekani ili suala hilo likapate kutulia. Lakini hata Marekani anayo maslahi kwa sababu Iran ni moja ya nchi katika Ghuba ya Uajemi inayotoa mafuta mengi. Lakini Iran ndio nchi ambayo kuna ule mfereji wa Hormuz ambao mafuta mengi ya nchi za Ghuba yanapita pale, na bwana mkubwa huyu amesha udhibiti ule mfereji. Kwa maana hiyo maslahi ya Marekani ya kupata mafuta kutoka hizi nchi za Ghuba zinaweza zikashindikana, lakini Marekani anatamani zaidi Irani, licha ya mafuta, wana dhahabu, madini ya dhahabu nyingi tu ya kutosha. Kwa hiyo kwa Marekani wanatamani waishambulie Iran ili ikiwezekana hayo mafuta na hizo dhahabu na madini mengine yaweze kwenda Marekani kwa kadri wao wanavyotaka. Lakini kuna jambo ambalo tunaliona hawajafikia bado makubaliano ya mwisho kati ya Russia na Ukraine na Marekani, Israel na Iran. Makubaliano ya mwisho hayajafikiwa. Kwa hiyo sisi tunaitazama ile simu ilikuwa sehemu ya mazungumzo ya kidiplomasia kuhusu vita vya Ukraine na mgogoro wa Iran, lakini haijamaliza vita. Hiyo ni hatua tu ya mazungumzo.
Sasa tukiangazia simu kwa mujibu wa maelezo kwamba Trump alimpigia Vladimir Putin kama ulivyozungumza, hauoni ni kwamba hofu ya Marekani ama hofu ya Donald Trump kwa zile tetesi zilizokuwa zikimuhusisha Russia kumsaidia Iran kwa namna moja au nyingine kiintelijensia pamoja na kivita ndizo ambazo zinamuogofya sasa Marekani kutafuta mazungumzo ya namna moja au nyingine kutuliza maeneo ambayo yanaweza yakawa moja kwa moja ni msaada kwa Iran?
Marekani ana hofu nyingi. Hofu mojawapo ni hiyo inayotokana na mustakabali wa Russia kuisaidia Iran kidiplomasia, kijeshi na kisiasa. Lakini sio Russia peke yake. Hii ni pamoja na China. China hizi zina backup, zinamsaidia huyu Muiran kwa njia mbalimbali. Sasa akitazama hilo linaweza likawa moja ya sababu ya kuanza kufikiria kusitisha Vita, kwa sababu anaona kabisa kupambana na Russia, kupambana na China kunaweza kukamgharimu pakubwa au gharama zikawa kubwa zaidi. Lakini pia ni ule ubishi wa Iran yenyewe. Iran inayo matamko kadhaa ya viongozi wake kuonyesha kwamba hivi vita sio vya muda mrefu, na kama hivyo ambavyo angalau hapo mwanzo umesema, wanasema angalau hivi vita wao wakipigana tena ni wao wenyewe takriban miaka 10. Sasa miaka 10 si michache, lakini pia wanaposema miaka 10 kuna vigezo. Iran imewahi kupigana na Iraq, lakini Iraq ikisaidiwa na mataifa ya magharibi. Kwa hiyo nchi karibu 27 zilikuwa zinamsaidia Iraq. Huyu Iran amepigana na Iraq kwa muda wa miaka 8 bila kusaidiwa na mtu Peke yake.
peke yake.
Kwa hiyo anaposema miaka 10 anamaanisha kwamba anaweza tena akapigana kwa miaka 10, na anasema hivyo kwa sababu anaona mpaka dakika hii sio yale mataifa ya magharibi yote sasa hivi yamepungua. Ukimwangalia Mwingereza, ukimwangalia Mjerumani, ukimwangalia Mfaransa, ni kama wanasita kuingia moja kwa moja kwenye vita hivi, na wanajaribu hata kutamka kwamba wanatamani wapeleke vikosi vyao vya kijeshi vikalinde maslahi yao pale Mashariki ya Kati, baada ya kuamini kwamba Marekani hana uwezo wa kulinda maslahi ya Ufaransa na watu wengine pale Mashariki ya Kati. Sasa na hiki ni kiburi ambacho Irani inakipata kwamba wale hawako wengi tena, wako wachache. Kwa hiyo kama wale wengi nimepambana nao miaka 8, hao wachache naweza kupambana nao miaka 10.